Hivi kwa Mama Asma ni wapi maeneo haya?
Ndio salamu ya kwenu? Maana unatoka ulikotoka unapita hapo hujasalimia. Na bado umekwama unarudi hata kujiongeza tu kitu kidogo, anze na salamu ndio ueleze shida yako. Imekuwa ni vigumu kwako, si ndio? Je, huo ndio ungwana Mtanzania?
Samahani kakaangu, si unajua maisha yenyewe nimevurugwa.
Nakusikiliza.
Naomba unielekeze kwa Mama Asma maeneo haya hivi.
Mama Asma. Mama Asma. Yupoje?
Dada fulani.
Ni mweupe. Ana mtoto mdogo wa umri wa miaka 2.
Huyo huyo.
Unamaanisha naye tarajia kuolewa kesho kutwa?
Huyo huyo kakaangu, hata hujakosea, ndio huyo huyo.
Sasa mbona nje unazunguka? Kwake ni nyumba. Unaona hicho kibanda hapo? Ni nyumba ya tatu kutoka kibanda hicho. Nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu ile gari pale. Ndipo anapoishi.
Kumbe unafahamu mpaka anapoishi. Unamjua mpaka Mama Asma mwenyewe. Sasa nakuagiza hivi. Nenda kamueleze aachane na mume wangu haraka. Yule ni mume wangu mimi. Hajui nimetoka wapi mimi na yeye. Alafu kwa usalama wake umueleze yote kwa usalama wake na kile kifaranga chake. Nampa muda mchache tu aondoke pale ndani, la sivyo nitamfanya kitu kibaya.
Una akili sasa kwa kichwa chako? Hicho kichwa kimejaa mafuta tano kitu gani? Si nimeshakuelekeza kwako, usiende.
Babu wewe, kama hutaki basi nimekuomba. Ha?
Bora niwe mume wa dunia,